Na tukisonga mbele na taarifa ni kwamba wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Migori wameibua wasiwasi kuhusu ubaguzi wa mahuntha katika kaunti hiyo, wakiitaka serikali kuhamasisha umma kuhusu watu wanaoishi na hali hiyo. Wanaharakati hao wanasema kuwa watu wengi wanaoishi na hali hiyo hawajaweza kujitokeza wazi kwa sababu ya ubaguzi na unyanyapaa wanaopitia katika jamii. Wanaharakati hao wanasema kwamba ubaguzi huo unaanzia katika jamii na katika familia.
Tuomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu Mwenyezi Mungu
awe zako Allah Subhanahu wa Ta'ala umetujalia kusanyika.
For a long time, there are people who have been stigmatized. There are people who have been discriminated within the community because nobody or few people understands who an intersex person is. So it is important for us today, even as we mark this day, to encourage and create awareness among our communities, among parents with intersex babies, among individuals who are born intersex and have found it difficult to live a normal life.
According to census 2019, we had 35 intersex persons in Migori and 1,524 in Kenya. But those are those who are empowered, at least, who came out.
As a church, we don't isolate them. As a church, we don't talk ill about them, because the Bible says that after God had created everything, he saw everything that was perfect. So we don't want to isolate them. We don't want to take them away from us, but we want to tell them that that is the way God created them. They must accept themselves and move on because they are human beings.